Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, ikiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tupo katika kumi la pili, leo tupo katika kumi la tatu, tunamalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi hili inatakiwa kila mmoja kati yetu sisi Waislamu ajilazimishe kuzidisha ibada juu ya swala zima la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani ya mwakani huna uhakika kama utafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa inapofika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiwaamsha watu wake kwa ajili ya kuswali swala za usiku, qiyamul lail. Kwa tujitahidi inshallah katika kumi hili la mwisho ambalo ni kumi la kuachwa huru na moto Jahannam, tuzidishe sana adhkari, swala za usiku tuzidishe sana, tutoe sana sadaka, kwa sababu ni kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna swala inaitwa salatu Lailatul Qadr. Swala hii tumesema kipindi kilichopita kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Allah anasema Lailatul Qadr khairum min alf shahr. Hii swala ya Lailatul Qadr, usiku huu mmoja, basi ni bora kuliko miezi 1000. Inshallah katika kumi hili la mwisho, dumu na adhkari hii nitakayokupa hapa sasa hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, huenda ukaiona Lailatul Qadr au utakuwa ni mtu mwenye kuepushwa na moto wa Jahannam. Adhkari hii dumu nayo katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dumu nayo kila siku wakati wa usiku, wakati wa swala zako, swala tano unaposwali, dumu na adhkari hii, haina idadi. Ukisoma mara 100, ukisoma mara 200, ukisoma mara 300, haina idadi adhkari hii. Mwenyezi Mungu atakujalia kile unachokitaka. Adhkari yenyewe au dua yenyewe ni hii: Allahumma ftah lana abwaba rahmatika wa maghfiratika wa munna alaina bidukhulil jannati wa atiqna minan nar. Isome hii adhkari, dumu nayo. Allahumma iftah lana abwaba rahmatika wa maghfiratika wa munna alaina bidukhulil jannati wa atiqna minan nar. Allahumma iftah lana abwaba rahmatika wa maghfiratika wa munna alaina bidukhulil jannati wa atiqna minan nar. Maana ya dua hii na adhkari hii kwamba Allahumma, ewe Mola wangu, iftah lana abwaba rahmatika, tufungulie sisi milango wa rehma zako, tufungulie milango wa kheri, wa maghfiratika, na tufungulie milango wa maghfira, tunakuomba msamaha Mola wetu. Wa munna alaina, na utupe amani sisi, bidukhulil jannati, amani ya kuingia peponi siku ya Kiyama. Wa atiqna minan nar, lakini sio hilo tu, tuepushe na adhabu za moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Adhkari hii unatakiwa udumu nayo katika kumi hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambalo ni kumi la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam na atakusamehe madhambi yako, na Allah atakushushia rehma siku ya Kiyama. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumi hili la mwisho, fadhila hizi na adhkari hii tusizikose ubora wake. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.